Kuna situation moja ambayo wachezaji wa Simba wanaipitia na sijui hii kwa benchi la ufundi liko katika hali gani? Katika penalty za hivi karibuni Simba inaonekana wameshindwa kukwamisha mpira wavuni.
Kweli.
Wameshindwa kukwamisha wavuni na records zinaonyesha karibu penalty kama 4 za hivi karibuni, 5 zote hazijaenda kambani.
Tano.
Hii hali inachukuliwaje na wasaidizi wake pamoja na wachezaji wenyewe katika kikosi cha Simba?
Ni hali ambayo inachanganya kwa sababu watu wote ambao wamekosa penati ni watu tofauti tofauti. Tafsiri yake ni kwamba kwenye mechi ambayo John Bocco alikosa dhidi ya Biashara, mechi iliyofuata penati akapewa mtu mwingine pia akakosa.
Dhidi ya Biashara.
Mechi iliyofuata penati akapewa mtu mwingine Larry Bwalya pia akakosa. Mechi iliyofuata dhidi ya Mbeya City penati amepewa Mugalu pia amekosa.
Rally nafikiri alipata. Alipiga na Polisi Tanzania.
Alikosa.
Alikosa mwanzo.
Alikosa.
Alikosa hapo Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC tarehe 1.
Yeah.
Maana yake ni kwamba akishakosa huyu mwalimu anarejea kwenye uwanja wa mazoezi, wanafanya mazoezi ya kupiga penati. Mwalimu anamuona fulani leo amefanya vizuri kwenye kupiga penati. Anamwambia ikitokea penati utapiga wewe. Na yeye akienda kwenye mechi anakosa. Kwa hiyo sijui limekaaje kifundi, lakini kitendo cha kufanya rotation ya wapiga penati maana yake ni kwamba mwalimu amegundua huyu ana tatizo la kupiga penati, wacha nimpe huyu ambaye yuko sawa sawa. Naye ambaye anaonekana yuko sawa sawa akienda kupiga anaonekana kuwa na tatizo.
Amekosa.
Ingekuwa inajirudia kwa mtu huyo huyo mmoja penati zote nne hizo, tungesema mwalimu haoni shida kwa huyu. Lakini ni kweli kwamba mwalimu anaona shida kwa huyu, anafanya badiliko la kumpa mwingine, naye anayepewa ambaye alifanya vizuri mazoezini kwenye mechi anakosa. Kwa hiyo nadhani kocha Pablo ataendelea kulifanyia kazi.